Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru wewe ni Mungu. Asante kwa neno lako. Bariki mtazamaji na msikilizaji, ukainue maisha yake kwa sababu unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Kitabu ni Zaburi 37 mstari wa kwanza kufika 3. Maandiko yanasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama miche watakatika mara, kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Maandiko yanasema kwamba usikasirike kwa sababu ya wale watu ambao wanatenda mabaya katika maisha yako na mahali ambapo unafanyia kazi, katika huduma. Usikasirike kwa sababu Bwana ni mwanzilishi wa kila jambo. Kwa hivyo nataka kuhimiza mtu mahali hapa, wacha hasira, maana hasira itafanya upoteze vitu vingi. Maandiko yanasema kwamba uaminifu utafanya uendelee mbali. Kwa hivyo utakapoishi katika hali ya uaminifu na kunyenyekea na kutii, maisha yako yatainuliwa. Wewe ambaye umekuwa ukikasirika kila wakati kwa sababu mke wako amekukosea, kwa sababu watoto wamekukosea, kwa sababu mahali unafanya kazi wamekukosea, leo nataka nikutie moyo ya kwamba usikasirike. Ni kwa sababu Mungu atakuwezesha tu wakati ambapo utakuwa na moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutii na kuzidi kufanya mema. Mahali umekosewa, fanya tu mema. Mahali umefanyiwa mabaya, usilipishe mabaya. Simama kwa kusamehe, na utakaposamehe Mungu atainua maisha yako na kubadilisha maisha yako. Hebu kama hujampokea Yesu Kristo, nataka useme haya maneno nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi zangu na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Basi usishinde ukikasirika, tenda tu mema, ni kwa sababu umetoka katika utu wa kale, umerudi katika njia zake Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo Mungu anataka watu watende mema, kwa sababu yule ambaye amempokea Kristo hatendi mabaya, yeye huwa anatenda mema, kwa sababu Kristo alituonyesha njia ya kuweza kufanya mambo yaliyo mema katika maisha yetu. Kwa hivyo amini tu hivyo na Mungu atainua maisha yako. Ni kwa sababu umeachana na njia mbaya, umeachana na hasira, umeachana kubeba watu, umeachana kubeba wachungaji, mume wako, hata mke wako, umebeba mpaka watoto ndani ya moyo wako. Ni kwa sababu wamekukosea, wamekufanya mabaya.